Naomba kusoma kanuni ya 54 kifungu cha kwanza.
Subiri kidogo ili twende pamoja. Mheshimiwa Maganga leo mtaalamu wa kanuni. Mtani wangu. Tuendelee Mheshimiwa Maganga tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nisome Mheshimiwa Spika. Kanuni ya 54 kifungu cha kwanza inasema baada ya muda wa maswali kuisha, mbunge yeyote anaweza kutoa hoja kuwa shughuli za bunge kama zilivyoainishwa kwenye orodha ya shughuli za. Msicheke waheshimiwa wabunge. Msicheke, naomba kabisa, niko serious na nina hasira mimi. Tatizo nikiwa na hasira huwa nashindwa kufafanua maswala. Naomba Mheshimiwa Spika unilinde. Naomba unilinde Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Bunge, namlinda Mheshimiwa Maganga tafadhali.
Na ninahisi sasa,
Nimeshakuelewa.
na ninahisi hii ni hatua ya mwisho sasa niseme mimi Mheshimiwa Spika, ninasema kabisa yani kwa dhati, kwa moyo wangu mmoja, sijachanganyikiwa wala sijaelewa. Kuahirisha shughuli za bunge ili kujadili jambo la dharura. Mheshimiwa Spika, jimboni kwangu leo usiku limetokea jambo la dharura. Wananchi wangu wamevamiwa na Wizara ya Madini. Mheshimiwa Spika, mimi kwa majina naitwa Nicodemus Henry Maganga. Ni Msukuma. Ni Msukuma ambaye aliyeelimika. Nina hasira sana pale ninapoona wananchi wangu wanavamiwa kwenye maeneo yao. Nimehangaika na jambo hili Mheshimiwa Spika. Ni takribani sasa mwezi mmoja na wiki mbili nikitafuta hatima ya wananchi wangu, maana wamekuwa wakivamiwa. Baada ya kufa marehemu Magufuli, jimbo la Mbogwe lilivamiwa na maleseni yasiyojulikana. Maleseni hayo yalikuwa yakitoka kwa ukiukwaji wa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, na ninaomba univumilie sana na unisaidie. Moyo wangu umeumia sana Mheshimiwa Spika. Nimeitwa kichaa Mheshimiwa Spika, na ninasema leo bunge linafungwa. Ninarudi nyumbani Mbogwe. Migodi yangu ya Mbogwe yote naifahamu. Nataka niseme Mheshimiwa Spika, kwa mara ya mwisho, kama hamtanisaidia waheshimiwa bunge waliovamia migodi ya jimbo langu la Mbogwe, ama zangu ama zao. Na mimi nataka niseme Mheshimiwa Spika, mimi huwa ninasali, huwa namwabudu Mungu katika roho na kweli. Siwezi kuzungumza sehemu yoyote kitu ambacho sina uhakika nacho. Nimezaliwa mwaka 1980 katika kijiji cha Mpakali. Nina akili timamu. Sijawahi kufeli mtihani wowote ule katika shule ya msingi Ndungwiza. Mheshimiwa Spika, naomba unilinde ili nitoe ukali,
Mheshimiwa Bunge, Mheshimiwa Maganga, ngoja nikulinde zaidi.
ili nitoe maneno yangu makali, nisije nikaenda huko nikaua watu.
Waheshimiwa wabunge, subiri kidogo Mheshimiwa Maganga. Waheshimiwa, ni huwa kuna mambo baadhi yake ni very serious. Moja wapo ni hili. Ukimwona mtu kwenye state of mind ya namna ile, tumpe nafasi aseme, kwa sababu tunaweza kukutana siku nyingine hapa tukajuta sote. Mheshimiwa Maganga, nitakupa nafasi.
Mheshimiwa Spika, mimi siumwi. Na kama ninaumwa hapa bunge kuna hospitali tunaweza tukapima vipimo vyote. Maana kumekuwa na challenge kila nikizungumzia swala hili, kuna watu ambao ni wasaliti wanaleta kanuni ambazo za kuwalinda. Nataka niseme Mheshimiwa Spika, mimi nasali na niliapa hapa bungeni kwa mujibu wa katiba hiyo kwamba nitailinda, lakini nitamtunza rais wangu. Hata juzi Mheshimiwa Spika pale Ikulu nilionyesha vitu vya ajabu sana. Kumbe sikujua kama kuna utaratibu fulani. Mimi nimepewa na Mheshimiwa Rais nizungumze wa kwanza, na nilionekana wa ajabu sana.
Turudi kwenye hoja yako, ni nini hasa?
Hoja yangu Mheshimiwa Spika, nataka nielimishwe kwa nini wananchi wangu wamekufa mpaka sasa hivi 6, ambapo walikuwa wanadai haki yao kupitia mahakama ya Shinyanga. Imekuwa ikitoa hukumu Kinyume cha sheria ambalo ni kosa la jinai kisheria. Kuna hukumu karibia tatu ambazo zimetoka zimesababisha wananchi wangu wafe, akiwemo binamu yangu. Nimeshawishiwa, nisingelikuwa na pesa Mheshimiwa Spika, ningepokea rushwa. Nafsi yangu, haki ya Mungu, baba yangu mzazi Henry Maganga, ningepokea hela, lakini nashindwa kusamanisha ndugu yangu aliyeuawa kikatili na watu wa madini wakijitambulisha wao ni maafisa usalama, wako kwenye system. Na nimekuwa nikiwasiliana na ndugu zangu walioko kwenye system, ninaona kabisa hapa hakuna haki. Mheshimiwa Spika, naomba nikomee hapo ili wabunge wajadili. Mkiona kwamba swala hili ni la mzaa, hoja yangu naomba bunge lijadili jambo hili, maana mimi ni mgeni, naomba kuelimishwa ndugu zanguni. Haya, ninatoa hoja, naomba niungwe mkono.
Mimi nilivyoangalia jambo hili limeungwa mkono kweli kweli na utaratibu wote umefuatwa, lakini tutajadili nini jamani? Kwa sababu ni jambo zito. Sio kwamba tungemwekea appointment mheshimiwa aonane na waziri mkuu baadaye. Na labda mheshimiwa nani, Lusinde au nani? Unataka kutoa ushauri? Haya bwana.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kutoa ushauri, kwa sababu jambo hili amekuwa akilalamikia Mheshimiwa mbunge. Mimi ningeshauri pengine Mheshimiwa Spika, badala ya kumruhusu mbunge akutane na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pengine bunge lingeunda kamati kadogo, katume kadogo, kakaenda kujiridhisha malalamiko ya Mheshimiwa mbunge, alafu ndo tukaja kupata nafasi ya kujadili huko mbele ya safari. Asante Mheshimiwa Spika.
Nimekuona Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Ombi Mheshimiwa Spika, tunaliona hili jambo na kama ulivyosema na alivyosema Mheshimiwa Lusinde kwamba ni jambo ambalo liko kidogo linatakiwa kulihandle kwa utaratibu fulani. Lakini kwa sababu Mheshimiwa mbunge ameeleza hapa mambo fulani mazito mazito ya namna moja ama nyingine, wakati tunajiandaa kutafuta njia nzuri ya kulishughulikia, Mheshimiwa Spika, kama kiti chako kitaturidhia serikali, labda Mheshimiwa Waziri wa Madini angesema kidogo sana, halafu tupate nafasi ya kuweka utaratibu. Mheshimiwa Spika, ninakuomba sana kwa sababu serikali, Mheshimiwa Spika, serikali iko kwa ajili ya kulinda wananchi. Mheshimiwa Spika, angalau kwa dakika chache tu kama itakupendeza.
Sina tatizo katika hilo, lakini busara yangu inaniambia nisiende hivyo, kwa sababu kama ambavyo mmemuona mheshimiwa na alishafika mpaka kule na kadhalika, na hawa ni majirani, yaani jimbo lile pale Mbogwe na Bukombe majirani kabisa. Ni kwamba huku na mbunge huku kuna waziri, na mambo yayo ndio hayo, mpaka na mauaji na nini yanavyosemwa na kadhalika. Ilihitajia mtu wa ngazi ya juu kidogo, ili sasa yeye kama hivi waziri mkuu akimuita Waziri wake na yule mlalamikaji, yani pakawa na mtu watatu. Lakini likifanyika la watu wawili inakuwa kidogo kama vile tabu. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu kwa wakati wako umpate mheshimiwa, msikilize, na kwa busara yako sisi tunakuaminia kabisa kama mkuu wa shughuli za serikali bungeni, ili kuona namna gani jambo hili likoje, liweze kuwekwa vizuri. Makofi haya maanake mmetukubalia. Mheshimiwa Maganga, na wewe nakuomba unikubalie kwa hatua hizi. Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni kiongozi wetu wa shughuli za serikali, hebu ashughulike na hili kwanza. Mheshimiwa, nawashukuruni sana. Katibu,
Miswada ya Sheria ya Serikali.
Muswada wa sheria kwa ajili ya kufanya marekebisho katika sheria mbalimbali zipatazo 9 kwa lengo la kuondoa upungufu ambao umejitokeza katika sheria hizo wakati wa utekelezaji wa baadhi ya masharti katika sheria hizo, yaani a bill for an act to amend certain written laws in order to keep the law updated with some challenges observed in its implementation. Kusomwa mara ya kwanza.
asante sana. Basi kuna